Kinaongozwa na wale waliokuwa ndani ya nini? Ya Chadema. Na mzee Hashimu anaringa tu, anasema siku hizi mimi nalindwa bwana, umekuja wenyewe na wafadhili wao. Kwa hali yangu si mbaya. Na siku hizi tuna mfumo wa vyama vingi, na vyama vingine navyo vinakuja huku na vingine vinaongopa, lakini havina haya. Kwa hiyo vikikuta na wewe huelewi, unasema eti wa kumbe wewe hujui wanasema nini hawa watu. Wamekuwa wanapiga makelele hapa, wanasema Rais Samia miaka 4 iliyopita alianzisha mfumo wa maridhiano. Wakati huo kulikuwa na matatizo kidogo, na baadhi ya watu wa vyama vingine hasa kimoja cha Chadema walikuwa wamekimbia nchi, hawakuwepo Tanzania. Rais Samia akaja akakusanya vyama vyote vifanye mkutano, vimweleze matatizo yao ni nini na madai yao ni nini. Akakutana navyo. Chadema wakakataa kuhudhuria mkutano huo wa vyama vingine. Tuko vyama 19 katika Tanzania. Wao wakasema wanataka wasikilizwe peke yao, wanapenda sana ubinafsi kidogo. Na rais akakubali haya, akamtuma Abdulrahman Kinana ambaye ndio mimi nimechukua nafasi yake awe mwenyekiti wa kamati ya kuwasuluhisha. Wamekaa nao, wanasema mwachie watu walioko nje warudi bila masharti. Tukasema haya, warudi. Walirudi hawajarudi? Na mmoja alikuja kuwatembelea hapa, alikuwa huko, alirudi. Wote wapo nchini na wako salama salama kulingana na tabia zao. Maana kwamba warudi wakae salama sio kwamba wana uhuru wa kuvunja sheria, hapana. Ukivunja sheria, maridhiano yanawekwa kando, sheria inachukua mkondo wake. Wameenda nao wakasema wanaomba waruhusiwe kufanya mikutano, maana ilikuwa imekosa mikutano miaka mingi. Wakaambia fanya mikutano. Walikuja huku kufanya mikutano, hawakuja? Walikuja. Habari gani walisema? Mnajua nyinyi mliosikiliza. Wakasema tunataka maandamano. Rais Samia akamwambia muandamane na polisi watakuwa wanawasindikiza. Na wakasindikizwa wengine, nguvu zikawaishia waandamanaji, wakapewa na polisi glucose ili wapate nguvu ya kuendelea kutembea. Huyo ndio Rais Samia. Sasa unamwambia Rais Samia dikteta. Dikteta huwa anaruhusiwa watu kuandamana na polisi na walinda. Wapi uliwahi kuona? Labda kama hujajua udikteta maana yake nini. Labda kama hujui, tukutafutie waliko wa dikteta ukajifunze, uone wanavyoendesha. Wameomba kila walichotaka na wakapewa, wakaandamana, wakafanya mikutano. Kilichowashinda ni kuwafanya wananchi waelewe wanachokisema. Sasa hiyo haikuwa kazi ya Rais Samia kwamba waruhusu mwende mseme tena akawasemee. Mtasema wenyewe, kama watu watawaelewa watawaelewa, kama waliwaelewa mimi sijui, lakini dalili zote zinaonyesha hawaeleweki. Wamemaliza, wale waliokubali kufanya mkutano wakatoa maoni, wakasema sisi tunataka sheria zibadilike za uchaguzi, lakini katiba isubiri, maana muda wa kujadili katiba haupo wa kutosha. Yalikuwa maoni ya vyama. Wenzetu wa Chadema wao wakasema kuna watu wao walifungwa 400 mwaka 2020 wasamehewe, wakasamehewa, na waliokuwa jela waliachiwa kwa kufuata sheria na katiba inayompa mamlaka rais kufanya hivyo. Yote yale yamefanyika. Wakaona sasa kumbe inawezekana, wakasema Wale wakina mama 19 waliokuwa bunge waondolewe. Tukasema sawa, lakini wako mahakamani. Tungoje kwanza mahakama imalize kesi yao, alafu watafanya nini? Wataachiwa kama mahakama itaridhika. Wanasema watoke tu bila mahakama. Ah, bwana, ninyi mnasema tufuate utawala wa sheria, alafu tena mnatushauri tuuvunje. Hapo ndipo walipokwama. Alafu wanataka CCM na Chadema waandike katiba vyama viwili, katiba yenyewe ya watu wote. Tukasema hapana. Tuliposema hivyo wakasema na mazungumzo yamekatika, yamekufa. Hayo ndio maana mnasikia wana kauli mbiu yao, wanasema no reform no elections, wala msibabaike. Hizo kauli mbiu zao huwa sijui hazijui Kiswahili, maana kila siku wanaleta kwa Kiingereza, sisi zinatengenezwa nje, maana sisi hatuelewi zinakotoka. Maana walikuwa na moja inasema movement for change, tena ikaja na magari kabisa M4C. Siku hizi gari zinafika huko, mnaziona, wamegawana magari, na kauli mbiu ilikuwa na magari imekufa. Wakaja na nyingine inasema no hate no fear.
No hate, no fear.
Eh?
No hate, no fear.
No hate no fear. Kiingereza tu, wao wajui Kiswahili, wao ni Kiingereza tu. Walipofanya mkutano wao, kilichoongoza pale ni hate, yani chuki. Wametukanana Januari yote ikakanywika. Walipomaliza chama kikasambaratika, kila mtu akachukua virago vyake, Mbowe na vyake, na mshindi anaitwa Lissu naye akabeba vyake. Sasa hawako pamoja, ndio wamesababisha kikapatikana chama kinaitwa Chauma, chama cha Ubwabwa. Sasa chama cha Ubwabwa kinaongozwa na wale waliokuwa ndani ya nini? Ya Chadema. Na mzee Hashimu anaringa tu, anasema siku hizi mimi nalindwa bwana, umekuja wenyewe na wafadhili wao, kwa hali yangu si mbaya. Lakini imetokana na mwenendo na kushindwa kuunganisha na kushindwa kusikiliza wanachama wao wenyewe. Lakini Afrika hapa hakuna mtu anakufa bila mchawi. Hiyo nayo wamefanya wenyewe, na wanasema kuna mchawi. Ah, mchawi nani? Mchawi wenyewe. Hawasikilizani. Wanachama wao wanawaambia mturuhusu tukagombee ubunge. Wanasema mna uchu wa madaraka. Na wanaosema hawa wenye kusema hivi wana uchu wa madaraka, tena vijana wadogo wadogo, wao wenyewe wamekuwa bungeni. Lema amekuwa mbunge miaka 10. Lissu amekuwa mbunge miaka 10. Labda yule bwana anaitwa Heche ndiye alikuwa mitano akafukuzwa na Wakuria wa kwetu pale baada ya kuona hana maana. Lakini wamekuwepo bungeni. Mnyika yule amekaa bungeni miaka 10. Wao wakati wamegombea hawakuwa na uchu wa madaraka. Hao vijana wanaotaka kujaribu diwani na ubunge hawa wana uchu wa madaraka. Hawa watu ni wabinafsi wa ajabu sana. Ndio wamefanya kile chama kimefanya nini? Kimesambaratika. Kwa hiyo tunawashauri watafute mganga wa kugangua chama chao, watampata wenyewe huko watakakompata.